Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Unaweza ukabadili nguo, unaweza ukabadili jina, unaweza ukabadili makazi, unaweza ukabadili muonekano wako, lakini kama hautobadili mtazamo wako, wewe utabaki kuwa yule yule. This is Command Your Day. Langu jina ni Kalungu Psychomotive. Unaangalia Chomoza ya Clouds TV. Leo nataka tuzungumzie kuhusu faida za kubadili mtazamo, faida ya kuweza kufix your mindset. Watu wengi sana wameshindwa kupiga hatua, wameshindwa kufurahia maisha kwa sababu ya kuwa na mawazo mgando. Akili zimeshindwa kupambanua, akili zimeshindwa kufanya maamuzi, zimeshindwa kutengeneza tafsiri mpya kiasi kwamba hawafurahii wakati na muda walionao. Zipo faida za kubadili mtazamo wako. Kama nilivyosema, unaweza ukabadili jina, ukabadili makazi, ukabadili mavazi, ukabadili rangi ya ngozi, ukabadili muonekano, ukabadili sauti, lakini kama usipobadili hapa, ni ngumu sana kwa wewe kuweza kubadilika. Utabaki yule yule wa miaka iliyopita. Umenunua gari mpya lakini tabia yako ni ile ile. Mavazi mapya lakini muonekano wako pengine tabia yako ni ile ile. You will never change. Faida ya kwanza ya kubadili mtazamo wako itakusaidia wewe kuweza kuacha kuwalaumu watu na kuanza kuwaelewa. Mara nyingi kwenye maisha huwa tunapenda kuwalaumu watu kwa sababu hatujui, kwa sababu hatuwaelewi. Unaweza ukawa unaishi na mtu ambaye ana tabia fulani ambayo inakukera, kwa sababu ya kutokumuelewa inaweza ikawa ni tatizo kubwa kwako. Kwa hiyo kila wakati, kila muda unamuona kama kero, kama kikwazo cha wewe kuweza kupiga hatua. Na ndio maana kuna watu wengi sana wamekuwa wakiwarushia lawama ndugu zao, lawama marafiki zao, kwamba rafiki fulani, ndugu fulani amenifanya nimekuwa hivi nilivyo. Bila fulani ningekuwa nimefika mbali sana. Bila fulani nisingekuwa hapa. Sasa hiyo hali ya kuwalaumu watu wengine inaweza ikakufanya wewe ukashindwa kuweza kufikia au kuachieve kile ambacho ni kwa ajili yako. Kuna vitu vingi sana vimeandikwa majina yako ambapo hakuna mtu yeyote atakayevimiliki isipokuwa wewe, ila kwa sababu ya kutokubadili akili yako inakuchukua muda mrefu sana kuweza kuviendea, kwa sababu mtazamo wako bado upo katika namna ile ile. Ukibadili jinsi unavyowaza, ukibadili jinsi unavyoelewa, utajikuta unakuwa mtu mpya. Badala ya kuwalaumu watu wengine, utaanza kuwaelewa. Understanding philosophy is the best way to live, but also preparing yourself to die. Kwa lazima ujifunze kuwaelewa watu. Nimeandika kitabu cha Ujuzi Watu. Hiki ni kitabu bora sana ambacho kinakusaidia wewe kuweza kuwaelewa watu, utofauti walionao, upekee walionao na kuweza kuishi nao, na pengine pia kujielewa wewe mwenyewe, kwa sababu kuna wakati mwingine huwa tunalaumu watu wengine pasipo kujua sisi pia ni mojawapo ya sababu ya kuwa na changamoto hizo. Wewe mwenyewe haujitambui, unategemea vipi watu wengine uweze kuwatambua? Hauwezi kuwaelewa watu wengine kama hautojielewa wewe kwanza. Lazima ujue madhaifu yako, lazima ujue uwezo wako, lazima ufahamu upekee wako, na lazima ukubali mabadiliko. Bila hivyo ni ngumu sana. Very, very difficult. Kwa hiyo faida ya kwanza ya wewe kuweza kubadili mtazamo ni kutoka katika hali ya kuwalaumu watu wengine na kuanza kuwaelewa. Faida nyingine ya pili ni wewe kubadili hali ya kuona mateso na kutengeneza amani. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukupa wewe furaha kwenye maisha yako kama endapo utabadili tafsiri za matukio. Tumeishi katika jamii ambapo ndani ya jamii kuna mifumo ambayo imetulea na kutufanya tuamini mambo fulani yapo hivyo yalivyo kwa sababu tuliyakuta yakiwa hivyo. Sasa mara nyingi huwa hatupendi kubadilisha vitu, tunakubali kuishi katika mifumo ile ile. Sio vibaya, ila kuna muda lazima ujiulize, kwa nini inakuwa hivi? Je, ikiwa tofauti na hivi, Madhara yake yatakuwaje? Je, mwenye kubadilisha huu tofauti ni nani kama sio mimi? Muda mwingi sana tunaupoteza kulalamika na sio kujiuliza maswali yenye tija yatakayoweza kuleta mabadiliko katika maeneo tuliyopo au katika changamoto tunazozipitia. Mateso ulionayo, changamoto unayoipitia, unaweza ukaigeuza kuwa amani kama endapo utabadili tafsiri yake. Upo kwenye shida, unaangalia hii shida inawapata watu wangapi? Na je, hii shida haiwezi kuwa fursa kweli? Si unanielewa lakini ninachozungumzia? Kwa hiyo mateso unayopitia, changamoto unayopitia, unaweza ukaigeuza ikawa amani kwako kwamba ndani ya hii kumbe naweza nikafanya kitu fulani. Amani tayari. Kwa hiyo kama endapo ukiwa unahisi kuteseka, ukiwa unahisi kuonewa, ukibadili tafsiri yako kwamba nipo kwa ajili ya kujengwa na imarishwa, you'll never feel pity of yourself anymore. Hautojionea huruma tena, utaanza kuwajibika. Faida ya tatu, kubadili mtazamo wako kunachochea wewe kubadili mawazo ya kuwategemea watu wengine na kuanza kujitegemea wewe kama wewe. Wapo watu wengi sana, sawa, ambao kazi yao kubwa ni kuomba misaada. You will never be successful just by begging. Kuombaomba kwa watu. Huwezi kufanikiwa kwa kuombaomba. Unaomba huku, unaomba huku, unaomba huku, unaomba huku. You will never be successful, my friend. Kuna muda inabidi wewe mwenyewe ujiwajibishe, uwajibike kwamba what am I supposed to do? Kwa nini nipo hapa? Natakiwa niende wapi? Nitafikafikaje? Nifanye nini kwa kuanzia? Ask yourself questions. What are you supposed to do? Kwa sababu the future is calling your name. Yaani wakati ujao wa kesho yako unaita jina lako, lakini hausikii kwa sababu masikio yameziba, upeo wako bado haujafunguka. Ukibadili mtazamo wako, ukibadili akili yako, unaweza ukaanza kujitegemea wewe kama wewe. Na kuna watu wengine huwa kabisa wanajiposition kwamba unajua yule ndugu yangu ana hela nyingi sana, lakini angalia pesa zake anavyozitumia, anasafiri safiri ovyo, ona maisha yake hapa, sio amenunua gari. Ndugu yangu, hayo ni maisha yake. That is not your life. Ni maisha yake amechagua, na kusaidiwa kwako wewe hakuna ulazima wowote kwake. Mtu anapokusaidia mshukuru Mungu, kwa sababu sio lazima kwa mtu kusaidia wewe. Ukielewa hiyo haikupi shida tena. Haikupi shida tena kwamba hajanisaidia, kama hajanisaidia nianze kumlaumu, nianze kumlalamikia. Hapana. You struggle. Unaanza kupambana kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Lakini ukianza, oh, unajua yule pale kuna 1 2 3 4 5 imeenda imerudi imekuwa hivi, ndugu yangu utapoteza tu muda. This life is 100% your responsibility. No one is coming to save you. Kwa lazima uwajibike kwa 100% kuhusu maisha yako. Pumzi yako ikiisha unakufa wewe, sio mtu mwingine. Kwa you must be responsible with your own life. Kwa hiyo acha kuwategemea watu wengine. Mtegemee Mungu sana na anza kujitegemea wewe mwenyewe. Mungu atakuwezesha. Lakini ukiwa ni mtu, oh, mimi unajua imekuwa hivi na hivi, nampigia simu apokee simu zangu, unajua amekuwa na dharau sana baada ya kupanda cheo, imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Why are you speaking about other people? Other people's life? Kwa nini? Why are you obsessed na wao? Why don't you make your own story? Na kama ulikuwa hujui, nataka nikwambie sasa. Ukianza kuona ndugu zako wanakutafuta tafuta, waliokuwa hawakutafuti, marafiki zako wameanza kurudi rudi, watu waliokuwa hawakuamini wameanza kukuamini, wanakupatia msaada, hizo ni ishara ya kwamba umeanza kufanikiwa. Wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kabisa wewe unakwenda kuwa msaada mkubwa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unapaswa kuhakikisha unakuwa karibu na Mungu, kwa sababu ndani ya wakati huo ndipo lilipo anguko lako. Inachukua muda mrefu sana kuweza kujenga mafanikio, lakini inachukua sekunde moja kuweza kuharibu nguvu kazi pamoja na uwekezaji ambao umeuwekeza kwa muda mrefu. Kwa hiyo jitahidi sana ubadili fikra zako, ubadili mtazamo wako, ili mwisho wa siku uanze kujitegemea wewe kama wewe. Lakini ukiwa unategemea sana watu, siku wasipokusaidia unaweza ukaanza kuwachukia. Sasa haupaswi kufika huko. Mtu ambaye anabadili fikira zake anakuwa ni mtu ambaye anawaza tofauti. Faida ya nne, ukibadili fikra na mtazamo utaanza kuziona fursa kwa namna nyepesi sana. Watu wote ambao unawaona wamefanikiwa walibadili mtazamo wao, walifuta madirisha ya akili yao yalikuwa na vumbi, wakaanza kuona kumbe hii ni fursa, kumbe kuna kitu fulani, kumbe kuna jambo fulani. Walibadili jinsi wanavyoyaona maisha, walibadili engo ya kuweza kutazama. Pengine engo iliyokaa inakufanya ukose majibu au ukose kuona vizuri, lakini ukibadili engo unaweza ukashangaa mambo yanabadilika ndani ya muda mfupi, na kila kitu ambacho kiliwahi kuwa shida kwako kinabadilika kuwa historia, kwamba I used to live this life back on the days, but now it's just a part of my story. Now I am a winner, nimeshinda. Hakuna maana ya kuwa mshindi pasipo mashindano. Lazima upambane, upigane. You must fight. Lazima ukubali kubadilika na kubadili fikra zako kama kweli unataka kuyabadili maisha yako. Ni muhimu sana. Lazima ufanye maazimio makubwa kama kweli unataka kuwa mtu wa tofauti. Lazima utengeneze mfumo mpya wa jinsi ya kuyatafsiri mambo kama kweli unataka kuwa mtu mpya. La sivyo itakuwa ni ngumu sana kwa wewe kuwa unachotaka. Nimeandika kitabu cha Kuwa Unachotaka. Ni kitabu kinachomsaidia mtu kuweza kuwa yeye, kwa sababu watu wengi sana wanakufa wakiwa wanajaribu kuwa watu wengine na sio wao. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vitakavyokujenga na kusaidia uweze kujiamini, kwa sababu njia mojawapo ya wewe kuwa wewe ni kuweza kukubali upekee ulionao. We are wasting our time trying to impress other people, trying to force yourself or to position yourself kwenye maisha ya watu wengine, jambo ambalo linatufanya sisi tuweze kuishi maisha ya majuto kwa muda mrefu. Unahitaji sana kuweza kubadili jinsi unavyowaza ili uweze kuwasaidia wazazi wako, ndugu zako, jamii yako na watu wanaokuzunguka. Maana watu wote waliobadili mitazamo yao waliweza kugeuka na kuwa agent of change kwenye jamii zao. Naitwa Kalungu Psychomotive. Kama unahitaji vitabu vyangu au ushauri, tuwasiliane kwa namba 0755 25, lakini pia unaweza ukanifollow Instagram Kalungu Psychomotive, YouTube Kalungu Psychomotive, TikTok Kalungu Psychomotive, maeneo mengi yote ambayo yana majukwaa ya kijamii unaweza ukanipata kule. Lakini pia unaweza ukaendelea kufuatilia Chomoza TV kwa ajili ya kujifunza zaidi kutoka kwa walimu mbalimbali. Naamini kujifunza hakuna mwisho. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, mpaka wakati mwingine nikutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vijavyo. Asante.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.